Naomba kwa dhati ya moyo wangu nikupongeze sana mwenyekiti wa bodi hii ya magavana Mama Sophia Simba kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kwamba uweze kuiongoza bodi hii ya magavana ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Lakini kwenu wajumbe, nawapongeza sana kwa kuaminiwa na kuteuliwa. Sina shaka kwamba uteuzi huu sio wa hivi tu mtu alikaa akaamua kuteua. Umetokana pia na mchakato mrefu wa kuchambua sifa na uzoefu na uwezo na utashi na nguvu na ari kwamba mnaweza mkafanya haya mambo mkitumia taaluma zenu. Nyonga, watu wanajiua, watu wanapata frustration, ndoa zinavunjika, watoto wanatelekezwa. Haya yote ni masuala ya ustawi wa jamii, kisaikolojia wamejengwaje. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkatoa wataalamu wenu ambao wamebobea kwenye haya maeneo wakishirikiana na wa afya kwenye jamii kule, tutapunguza sana wagonjwa wanaokimbilia mahospitalini. Mtu anaona ana msongo wa mawazo, kabla ya kufikiria kuanza kufanya mambo mabaya, pale pana kliniki, akitoka pale amekaa sawa. Lakini tutapata hata mobile clinics zitakwenda kwenye jamii kwenda kuelimisha jamii na kuelimisha jamii kuweza kujua viashiria vya watu ambao tayari wanavurugikiwa. Mbali yanayohusu ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, ni kweli hii tunaweza tukaidesign tukafanya vizuri, kukawa na amsha amsha kubwa kwa kutumia wanaharakati. Kumekuwa hapa na shughuli ya kila kitu tukikianzisha tunasema kwamba fedha fedha. Hatuwezi kuwa na fedha. Jamii inatakiwa iwezeshe kujipanga yenyewe kupitia uweledi wao ulioko kule kuweza kujadili hizi habari. Nyinyi mnaweza mkawa ni watu mtakao produce material content, nini mwanaharakati yule ambaye ni mzalendo aende akaseme kule, ili jamii inapofanya kazi zake za kijamii kwenye mitandao mbalimbali, package ya mazungumzo ya kiustawi wa jamii inayowaweka sawa wale wanajamii kisaikolojia ikawa ni sehemu. Leo utakuta wanajamii wanakaa wanajadili masuala ya vikoba, wanajadili masuala ya jumuiya, wanajadili masuala ya harusi, lakini wapi mabalozi wetu wa ustawi wa jamii walioko kule wanaoweza wakaingiza hii ajenda ya kuifanya jamii ikae vizuri kimtazamo ya ustawi wa jamii, badala ya kuwa tunafanya mambo mazuri ya maendeleo, lakini mwisho wa siku kwa sababu haijajengwa vizuri jamii inafanya tukio ambalo linarudisha nyuma maendeleo yale yote. Hili ni tatizo kubwa sana. Lazima taasisi hii kutumia wataalamu wake wanao graduate kutoka hapa na tailor made courses iweze pia kutupa majibu, kuhakikisha kwamba tunamshika mkono Mheshimiwa Rais kumfikisha kule ambako ametutuma tuweze kumfikisha. Hivyo nanyi msilale mkasinzia mkasema vitu vimeshindikania wizarani kwetu. Ninaamini kwamba mkivileta kwa wakati kama bodi vitaweza kukimbizwa, kwa sababu timu hii imejipanga kufanya mambo haya kwa kasi kubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha sasa kutamka kwamba, natamka huku nikijiamini kwamba bodi hii ya magavana ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii imezinduliwa rasmi leo tarehe 24 Mei 2022. Kafanyeni kazi kwa amani, furaha na bidii. Tuko pamoja nanyi.